Kipekee kabisa ninawapongeza wajumbe wote wa baraza hili la wafanyakazi kwa kuteua kauli mbiu inayosema utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo iliyoboreshwa ni kichocheo cha upatikanaji wa nguvu kazi yenye ujuzi. Ni kauli mbiu nzito kidogo ambayo inapaswa tuitendee haki katika utekelezaji wake, na ninaamini katika mahali petu pa kazi tutajipanga kuhakikisha kwamba utekelezaji wa sera hiyo kweli unakuwa ni kichocheo cha upatikanaji wa nguvu kazi yenye ujuzi. Kauli mbiu hii imebeba taswira na mwelekeo wa nchi katika kukuza na kuleta mabadiliko ya kielimu kwa lengo la kuwa na nguvu kazi itakayoleta maendeleo ya kiuchumi, ya kijamii na kisiasa nchini, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Ni ukweli usiopingika kuwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imedhamiria kufanya mageuzi katika sekta ya elimu nchini kwa kufanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo na mitaala kuanzia ngazi ya elimu ya awali hadi vyuo vikuu. Ndugu wajumbe wa Baraza la Wafanyakazi, baada ya kufanya mapitio hayo, wizara imeanza kutekeleza sera ya elimu ya 2014 toleo la 2023 na mitaala mpya kwa kuendelea kutoa mafunzo endelevu kazini kwa walimu wa madarasa ya awali, msingi na sekondari, wale ambao wanafanya mafunzo ya amali, pamoja na wadhibiti ubora wa shule na viongozi mbalimbali wanaosimamia elimu ikiwemo maafisa elimu kata, maafisa elimu wa mkoa na wilaya. Lengo ni kuhakikisha kuwa maboresho hayo yanafanyika kwa kutumia mbinu anuai za kitaalamu katika kufundisha na katika kujifunza na kufundisha. Aidha, wasimamizi wamepewa utaalamu huo kupitia mafunzo endelevu ili waweze kufanya ufuatiliaji na tathmini ya ubora wa elimu itakayotolewa na kuleta matokeo bora ya ujifunzaji kwa mwanafunzi. Ndugu wajumbe wa Baraza la Wafanyakazi, nimetaarifiwa pia kuwa mkutano huu utakuwa na mada tatu ambazo zimeshaelezwa kwenu na Naibu Katibu Mkuu, ambazo ni kukumbushana tu juu ya majukumu ya Baraza la Wafanyakazi mahali pa kazi, lakini pia tutaangalia utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2023/2024 na mwelekeo wa bajeti ya mwaka 2024/2025, na vile vile wajumbe mtapitishwa kwenye mchakato wa maboresho ya sheria ya elimu. Na ninaamini kikao hiki kimekuja kwa wakati muafaka kwa sababu hata wizara yetu haijasoma bajeti yake bungeni, na nafahamu kisheria baraza la wafanyakazi ni lazima waidhinishe bajeti inayoenda kusomwa bungeni. Naomba pia muhakikishe kuwa mnatoa huduma bila kujali hali, kipato wala cheo. Wizara yetu inamgusa kila Mtanzania wa kila aina, kuanzia mwanafunzi wa awali, wa vyuo vikuu mpaka vyuo vikuu, wazazi, watu wa private sector, watu wa CSO. Wizara yetu inawagusa wote hao. Kwa hiyo ninawaomba tuwahudumie hao bila kujali hali zao. Hii itadhihirisha kuwa huduma kwa mteja ni haki ya kila mmoja na kila mdau wa elimu ni mteja wetu na ana haki ya kuhudumiwa kwa wakati ili malengo ya taifa ya kuwa na Watanzania walioelimika, wenye ujuzi na maarifa ya kuipeleka taifa letu katika ushindani wa sayansi, teknolojia na ubunifu yanatimia. Vile vile ni wasihi tuendelee kufuatilia miongozo mbalimbali inayotolewa na Wizara ya Elimu. Ninajua tuna wadhibiti ubora, lakini pia tuna FDCs na vyuo vya ualimu. Hivyo vyote vinapewa miongozo mbalimbali. Wanapaswa kusimamia na kuhakikisha kwamba utekelezaji wake unafanyika kwa ufanisi. Wadhibiti ubora Tumetoa miongozo mbalimbali ya kuanzia miaka na miaka. Miongozo hiyo iendelee kufuatiliwa, tuone utekelezaji wake ukoje, na kama kuna changamoto basi tuweze kuboresha miongozo hiyo. Na muhimu sana kusimamia sasa utekelezaji wa sera mpya na mitaala mipya. Sasa hivi wizara yetu hiyo ndiyo ajenda yetu kubwa. Kila tunapopanga shughuli zetu lazima tuzihusianishe shughuli hizo na utekelezaji wa sera mpya na vile vile mitaala iliyoboreshwa. Kwa hiyo ni wasi, unapopanga chochote hakikisha kwamba kinalenga kuhakikisha kwamba tunatekeleza mikakati mbalimbali ambayo imeainishwa katika mkakati wa utekelezaji wa sera mpya, lakini pia utolewaji wa mitaala mipya katika level hizo mbalimbali. Kama mnavyosema, kauli mbiu yetu ni utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo iliyoboreshwa ni kichocheo cha upatikanaji wa nguvu kazi yenye ujuzi. Hii ndio ajenda kubwa ya wizara sasa hivi. Kwa hiyo nyote mlioko hapa naamini mtasimamia utekelezaji wa sera hiyo na mitaala hiyo. Ndugu wajumbe wa baraza la wafanyakazi, ninapoenda kumaliza hotuba yangu, ninapenda pia kutoa rai kwa wajumbe wote wa baraza hili kuhakikisha kuwa tutatekeleza maazimio yetu tutakayojiwekea katika mkutano huu, na pia tutakwenda kuwawezesha wenzetu waliopo katika ofisi tulizotoka ili nao pia waweze kusimamia maazimio hayo ipasavyo. Tukifanya hivyo, tutaweza kuleta tija, kuendana na kasi ya maendeleo na mabadiliko ya elimu, sayansi na teknolojia na ubunifu duniani. Hii itawezesha pia vijana wetu wahitimu kuwa na uelewa mpana, uwezo, ujuzi, maarifa, umahiri na ubunifu unaotakiwa ili taifa letu liwe na vijana watakaoweza kuingia katika ushindani wa soko la ajira la ndani na nje ya nchi. Wajumbe wa baraza, naomba niwatakie mkutano mwema, na naamini haya yote tutakayojadili hapa siku ya leo yataenda kuleta tija na ufanisi katika utekelezaji wa kazi katika maeneo yetu ya kazi, lakini pia kwa ajili ya ufanisi wa wizara na serikali yote kwa ujumla.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.